Naam, katika utangulizi wangu nasema kwamba shule mbalimbali zinajiandaa kwa awamu ya mwaka huu mashindano ya kitaifa ambayo yataandaliwa katika kaunti ya Kisumu, mji wa Kisumu, kati ya tarehe 29 mwezi huu wa Julai hadi tarehe 7 mwezi wa Agosti. Sasa tujiunge na timu ya shule ya Nyabondo kutoka kaunti ya Kisumu ambayo inajiandaa kwa michuano ya voliboli. Mwalimu wao mkuu ni pia jina tajika katika ulingo huo wa voliboli, maanake ni refa wa kitaifa wa mchezo wa voliboli. Timu hii ya Nyabondo ambayo imetoka katika kanda ile ya Nyanza inajiandaa kwa mashindano ya voliboli na wapo katika kundi gumu sana, wapo katika kundi la A. Maandalizi yakoje na matarajio yao pia yakoje, haswa ikizingatiwa kwamba mashindano haya yatakuwa yanaandaliwa nyumbani, na wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Je, watafanya vizuri ama watarajia upinzani kutoka wapi? Hii hapa ama hizi hapa kauli za wadau wa shule ya upili ya Nyabondo. Natumai kwamba nimeliwahi vizuri Nyabondo.
Kwa majina naitwa Bradox Otieno. Mimi ni mwanafunzi na nacheza volleyball hapa Nyabondo. Sasa hivi tumecheza na tulianzia zonals tukafika sasa tunaenda nationals. Hatujakuwa tukienda nyumbani sana, juu tumekuwa tukijituma kwa zoezi. Tulianzia zoezi mwezi wa 4, hatukuenda nyumbani, watu walienda nyumbani, sisi tulibaki tukifanya zoezi, na hiyo tunaona imetusaidia sana. Juu hizo timu tunakutana nao ambao tunazipiga si rahisi, ni kujituma tu na tunawapiga, na hopefully tunajua tutaenda mbali. Otherwise I'm assuring you that timu yote tutapata hapo mbele tunafinish nayo kumalo, hakuna tutacheza nayo.
Kwa jina naitwa Esbon Nyongesa. Kwanza kabisa kuanza mchezo wa volleyball na natoa experience kwa baba yangu. Alicheza volleyball hadi kiwango cha nationals, then aligwamia hapo. Then sasa saizi mimi pia nimeweza kufuzu, nimejaribu, tumeleta shule hadi nationals, na ningependa kusema ya kwamba huu mchezo si mchezo mbaya, ni mchezo ambao unaweza kuweka mahali pazuri.
Naitwa Bwana Komo Samuel, mwalimu katika shule ya upili ya Nyabondo. Mimi ndiye mkuu wa idara ya michezo. Katika idara hii pana michezo mbalimbali ambayo wanafunzi wanashiriki kama vile mchezo wa raga, mchezo wa magongo, mchezo wa kabumbu, mchezo wa mpira wa mikono, pana indoors pia na vile vile voliboli. Katika kiwango cha taifa, katika kundi letu kundi A na eneo la North Eastern, kuna eneo la Central na eneo la Nairobi. Sisi tunawakilisha eneo la Nyanza. Najua katika kiwango cha kitaifa timu zote ni ngumu, lakini tumejiandaa vilivyo, tumefanya mazoezi ya kutosha na tutarajia ushindani mkali katika kiwango hicho.
Kwa majina naitwa Evans Odhiambo Liech. Mimi ni mwalimu wa Nyabondo Boys High School. Nafunza chemistry na computer hapa Nyabondo Boys High School. Mimi ndio coach wa volleyball Nyabondo Boys. Mimi ndio coach, I've been a coach, nimekuwa coach kwa miaka 5 hivi. Tumejaribu kufika counties, lakini saa hizi tulipenya. Tulistrategize, tukaona shida yetu mahali ilikuwa, tuka strategize vizuri, tukaanza mapema kuanzia last year this September hivi tulianza mwendo. Kwanza principal wetu Bwana Jared Opanga kwanza ni referee level 2 referee ya volleyball. Vile aliingia hiyo experience akonayo kwa referee alieleza hapo uwanjani. Alileta hapo uwanjani atuambia makosa yetu iko hapa na iko hapa, iko hatukuwa tunaona. Hiyo experience ametuleta hiyo, kufanya hivi referee utapata point, hii kufanya hivi utakuwa point, because game ya volleyball ni game ya point. Hiyo experience yake kwa uwanja ni muhimu zaidi. Kitu hatukuwa nayo yenye mwalimu ametusaidia saa hizi ni kuwa na sponsorship. Tulikuwa na wanafunzi lakini wanafunzi anatoka naenda kuna sponsorship. Bila aliingia alitupea sponsorship. Wachezaji wote wako kwa scholarship. Na tukienda nationals, mimi lengo yangu kuu katika Kisumu County na kutoka Nyanza region ni kubeba hicho kikombe. Hicho kikombe nataka kwa mara ya kwanza ibaki hapa Nyanza.
My name is Opanga Jared Ochieng.
The principal, Nyabondo Boys High School. As a young teacher, I have been interested in volleyball. I'm a volleyball coach myself. I am a volleyball referee holding level 2 Federation of International Volleyball referee certificate. I have officiated volleyball in this country, the national final boys volleyball for 9 running years, from the year 2001 to the year 2009. So I know all it takes in volleyball. And while I was here previously as a teacher, I used to coach volleyball, and the farthest I had taken the team was the preliminaries in Nyanza province. We are proud to have achieved this level, because the last time our school was in the provincials was in the year 1996. So as a school, we are very happy and we are prepared. Given that now we shall be hosting as Kisumu County, I want to promise our county that we are going to defend and to compete. If not all, I believe we should be able to lift even the national trophy in volleyball.
Na mpenzi mtazamaji, tuchore taswira shule ya Nyabondo.